Katika maswali ambayo nimeulizwa, kuna swali lingine nasema hivi: Dokta, mtu ambaye amefanya punyeto anaweza kutungisha mimba? Ndiyo, mtu ambaye amefanya masturbation, iwe ni kwa muda mrefu au kwa muda mfupi, anaweza kutungisha mimba. Okay? Kwa sababu kufanya masturbation huwa hakuathiri uwezo wa mwanaume kusababisha mimba moja kwa moja. Ila mwanaume anapokuwa amekuwa na tabia ya kufanya masturbation, okay, mara kwa mara na kwa muda mrefu, yani kila siku sometimes unakuta anafanya masturbation, huwa kunakuwa kuna uwezekano wa kuathiri ubora wa mbegu za kiume, yani mbegu zile zikaanza kutengenezwa aidha kwa kiwango kidogo au zinatengenezwa lakini katika ubora wa hali ya chini, baadaye ikaja kusababisha changamoto ya kuleta uzito katika kusababisha mimba, lakini huwa sio athari ya moja kwa moja. Zaidi unapofanya masturbation kwa muda mrefu, huwa inaathiri mishipa ya damu, mishipa ya fahamu, ubongo pamoja na homoni mbalimbali kama homoni ya testosterone, hali ambayo inasababisha baadaye kupata changamoto ya kupungukiwa uwezo wa usimamishaji wa maumbile ya kiume, kukosa hisia ya mapenzi, viungo na mifupa sometimes kuuma, unakuta unasahau sahau na matatizo mengine. Kwa hiyo upo uwezekano wa kuwa ulifanya masturbation na ukasababisha mimba, lakini kiusahihi ni kwamba haina haja ya kufanya masturbation. Na kama unatafuta mtoto lakini unashindwa na ukikumbuka unahisi uliwahi kufanya masturbation, ni hivi: jaribu kuweka utaratibu wa kushiriki tendo wakati ambao yai limepevuka, yani katika siku za hatari za mwanamke. Hii inaweza ikarahisisha zaidi katika kupelekea mimba kwa mwanamke. Ukifanya hivyo ukaona bado unashindwa, basi wasiliana na wataalamu mbalimbali wa afya, nina hakika watakusaidia. Kwa ushauri zaidi au matibabu utachukua namba kwenye bio, nitakusaidia. Karibu.